Hili eneo lilikuwa ni la Bahati. Bahati na Julius ni mtu na mdogo wake.
Julius Maganga.
Julius Maganga na Bahati ni mtu na mdogo wake.
Bahati anaitwa Bahati Maganga.
Bahati Maganga na Julius Maganga ni mtu na mdogo wake. Naomba mheshimiwa nielewe. Yaani kama ningekuwa lauda luko kwenye mkutano lauda wa wananchi wangesema ni nani aliyeishi hapa. Bahati nzuri Bahati alipanda miembe pale, alikuwa anaishi pale na Julius alikuwa anaishi pale chini. Mimi nimefika hapa mwaka 92. Hiyo wanaoisema hapa palikuwa pori. Hapa palikuwa, hili eneo lilikuwa mheshimiwa ni pori, tulikuwa tunakata mikaa humu.
Mpaka sasa bado ni pole.
Lakini mimi nilikuwa naishi hapo juu nyuma na hii shule. Pale shuleni pale ukivuka pale unafika kwangu. Tumeishi na Bahati, ndio tulikuwa tunakuja kununua maziwa hapa kwa Bahati. Wakati Bahati katokea Kijaka, baada ya kutoka Kijaka alihamia Puna. Lakini alikuwa na ng'ombe nyingi. Kwa hiyo baada ya Puna kuona kwamba pamebanana, Bahati akaja hapa. Lakini alipokuja hapa baada ya muda akaja Julius Maganga ambao ni mtu na mdogo wake na nani na Bahati, wote wakawa wanaishi pale. Lakini kutengeneza makazi ili wawe sasa na yeye yuko kwake, Maganga akajenga pale nyuma pale, Julius Maganga. Tumeishi tangia hiyo miaka hiyo wanaoisema hiyo mpaka kuja kufikia anakuja kufariki 2001, Bahati akafariki. Baada ya kufariki Bahati akabaki sasa Juli ndio kama msimamizi mkuu, ndio aliyekuwepo Dar es Salaam hii kati ya wale wakubwa. Wale wengine ndio walikuwa ni watoto. Bahati nzuri na watoto wa Marehemu Bahati wapo, ambao wengine wamezaliwa hapa na wengine wamekulia hapa, wapo. Na pale tukienda pale pana miembe na makovu ya majumba tutayakuta. Sasa tumeishi mheshimiwa, ndio imekuja kuingia sasa hizi changamoto za watu sasa wanakuja na shida, ndio wanakuja kuyafanya haya yanakuwa ni makubwa. Lakini tunachokizungumza ni ile tunazungumza kwamba yani hakuna ambacho tunachokiongeza. Mimi nazungumza kwamba hili eneo lilikuwa ni la Bahati
Kwa hiyo wakati huo Bahati anafariki
2001.
2001, una ushahidi wowote au maelezo ya ziada kwamba alifariki akiwa ameuza eneo au alifariki akiwa hajauza eneo?
2001 amefariki akiwa hajauza eneo, na nina uhakika alikuwa hajauza.
Una uhakika kwamba hajauza?
Na ng'ombe zilizokuwepo pale.
Sababu kwa mfano maelezo ya diwani anasema hakuna Maganga wala hakuna nani, kwa maelezo ya diwani.
Hapana mheshimiwa. Mheshimiwa, kwa umri nilionao siwezi kuongeza kitu. Na miaka 50 na kitu sasa hivi.
Kwa Bahati akitaka kuuza kitu alikuwa na kushirikisha ama alikuwa kushirikisha, ili kujua kwamba unajua kwamba aliuza ama hakuuza.
Ninachokiongea ndio mheshimiwa, Bahati ya kuuza baada ya nielewe mheshimiwa, kwa sababu tulikuwa majirani.
Nini?
Yaani kwa kipindi kile na sasa hivi ni vitu vile tofauti. Mtu anaweza akawa unatembea karibuni nusu saa lakini bado unamuita ni jirani kwa sababu nyumba zilikuwa ni za mbali mbali sana. Kwa hiyo yeye yupo anaishi pale huyo nani huyo Bahati mpaka anakuja kufariki, anaacha wanaye pale pamoja na wake zake, alikuwa na wake watatu. Lakini hili eneo lilikuja kuuzwa na watoto wawili wa Bahati ambao ni Malaki pamoja walishirikiana Malaki na Riziki, ambao Riziki alikuja na mama yake wana nani mama yake yule Wanaluchagula, walikuwa wanakaa kipindi hicho walikuwa wanakaa Kagera.
Waliuza watoto.
Wakaja baada ya kuja sasa msibani, wakaja wakaliuza lile eneo, wakamuuzia Maria.
Kamuuzia nani?
Walipomuuzia Maria Julius, sasa sisi tulikuwa hatuelewi sasa kwamba kati ya Juli na Bahati wao lauda wanapakania wapi. Tulikuwa hatujui mheshimiwa. Ila tulikuwa tukijua tu kwamba Bahati na Juli ni mtu na mdogo wake.
Juli na Bahati ambao ni mtu na mdogo wake.
Ila maeneo yao sasa kwamba hawa wanapakania wapi tulikuwa hatujui. Lakini baada ya kuuza wale watoto wakauza lile la kwao, wakasema wameuza, wamefanyaje, wamemaliza. Lile eneo linavuka ukianzia maeneo ya huku linavuka mpaka linaenda mpaka Masonga, ukanda wa Masonga.
Na walipouza nyaraka hizo zipo kwenye.
Nyaraka zipo. Kipindi hicho tulikuwa tunamilikiwa na Tundu Songani.
Sasa mauziano yalikuwa yaendi kwenye kijiji.
Mauziano ndo hayo ambayo aliyazungumza hata mwenyekiti wangu alisema kwamba baada ya mauziano hao wengine tulisikia kwamba waliuza wale watoto, lakini waliuza kutumia ofisi ya serikali ya nani ya kijiji Tundwi Songani. Kwa hiyo nyaraka ukienda Tundwi utazipata, kwa sababu hata kipindi hicho tulikuwa chini ya Tundwi. Sawa, ila ni ufahamu ambao tunauzungumza ambao tulikuwa nao tukiishi nao hapa. Sasa haya mheshimiwa yaliyokuja kutokea juzi juzi haya, hata kila mtu ina maana tunashindwa kuelewa tunaelezea nini, ina maana yako kitaalamu zaidi. Lakini tunagusa vitu ambao tunavyovielewa, sio kwamba tunazungumza vitu ambao tumevitoa sijui wapi, hapana. Kwa mheshimiwa aliko hivyo.
Wewe ni mjukuu
Wa mzee Bahati ama mzee Julius, naitwa Hamisi Salum. Sawa. Mwaka 2012 kuna mtu mmoja anaitwa mzee Mudi. Nasema kutoka moyoni mwangu kabisa. Aliniita mzee Mudi akaniambia hivi, bwana kuna issue Hamisi na kuita. Nikaenda. Bwana lile eneo tumempata Mwarabu. Nataka tulipige lile eneo la babu yako. Unasemaje? Nikamwambia bwana mimi ile eneo waliuze.
wanataka waliuze.
Tunaomba kampange Makoe mwenyekiti, kampange Naidi ili tuliuze. Nikamwambia bwana hiyo ni ngumu.
Ambaye huyo Mudi ni nani kwenye familia?
Ambao ndo alimuuzia bwana hayupo kwa saizi, shatoweka, sijui ashaenda wapi sijui.
Kuna Mudi humu ametajwa.
Akasema naye mwenyewe alimuuzia Mohamed kwa eneo lingine kule.
Mohamed Mduma
Wakanipanga tuko na Magesa tumeshampata Mwarabu. Tunataka tulipige ile eneo la babu yako. Kwa hiyo katupangie mwenyekiti, utupangie Naidi. Mimi kwa kweli wewe mkweli niligoma. Baada ya kugoma na kuja kushangaa kumbe ile eneo ilibadilishwa ya mada likaenda kupigiwa wapi? Kichangani. Na ndani kupiga lile eneo katika yote zile mikataba mheshimiwa mkuu wa mkoa ukisoma kuna watu wamo tunawafahamu, umegeuza ni majina yao umebadilisha.
kabisa.
Anaitwa Alois Sangijo, kajibadilisha jina kajiita Saidi Yusuf Njaruka na ni mtoto wa mwenyekiti wa zamani wa Mwasonga. Wakagawana zile hela, maisha akafanya nini? Yakaendelea. Yeye nikamwambia Alois, mshafanya kibaya, huyu mzee mtamuingiza kwenye matatizo. Kwanza wazee hawajasoma.
Huyo Julius.
Mnauza maeneo kweli ya watu, lakini mnawauzia kwanza na uwezo. Hawa wazee hawajasoma. Kweli mtawasumbua, lakini mnafanya vitu vibaya. Wakasema tumeshapata hela, mambo yafanya nini? Yameisha. Kama anabisha, aleta dokumenti yake hapa. Kama hayupo mtu anaitwa Saidi Yusuf Njaruka na ni Alois, hata saizi hakamatwe aje na vielezo vyake, kitambulisho cha taifa aje nacho.
Anaitwa nani?
Alois Michael Sangijo.
Magesa ndo yupi?
Dalali wa Mwarabu. Dalali wa Mwarabu yupo.
Ambaye yuko wapi? Yuko wapi? Aje hapa Magesa.
Tusumbua tu.
Magesa huyo.
Magesa uko wapi?
Niko mheshimiwa.
Usinidanganye.
Sikudanganyi mheshimiwa. Mimi ng'ambo hapo mheshimiwa, nilikuwa na eneo naangaliana na ile eneo
Eneo la nani?
la kwangu mimi.
Lilikuwa wapi?
Hiyo barabara hiyo hapo tu hapo ng'ambo hapo.
Linaangalia na eneo la nani?
Naangalia na ile eneo la mzee Yusuf Njaruka ile.
Ndio.
Kwanza nitoe kidogo historia.
Kwa hiyo kuna mzee Yusuf Njaruka.
Ndiye aliyeuza huyo. Ngoja kidogo nitoe historia. Mimi nikiwa hapa na eneo langu eka 2 hapa nilimfahamu mzee Yusuf Njaruka. Kweli mwisho wa siku mzee Yusuf Njaruka akataka kuuza ile eneo. Mimi sikuwa dalali. Akataka kuuza ile eneo nikashirikishwa kama jirani. Uijio wa mzee Njaruka hapa anasema alikuwa anakaa Kijaka na mzee Bahati. Kipindi mzee Njaruka anakata mkapa, wanaita makambi kipindi hicho, akawa ana kambi lake hapa. Mzee Bahati akiwa rafiki yake akamwambia, bane, mimi nataka kununua ng'ombe. Akamwambia nenda ununue ng'ombe Rufiji. Hapana, Mafia. Akaenda Mafia akanunua ng'ombe. Alinunua ng'ombe akakaa nazo kati ya Kijaka si wapi. Sasa kwa kuna migogoro. Baada ya migogoro yule mzee akamwambia, bana, mimi na eneo huku Tundwi, toka huku njoo ukae huku. Ndio akatoka hapo akaja akakaa hapo na hizo ng'ombe. Imeenda yule mzee Yusufu katika maisha yake akauguriwa akaondoka. Baada ya kuondoka mzee Yusufu Njaruka alivyoondoka, akamwacha hapa Bahati akiwa na ng'ombe.
Huyo mzee Yusufu akaondoka hapa akaenda.
Alivyokaa huko, alivyorudi anakuta Bahati amefariki. Baada ya kufariki yeye akaendelea na eneo lake. Mwisho akapata
Kwa hiyo maana kwa kuna mzee Julius alafu na
Julius yeye mimi ya kumtaja, ila alisema tu mimi pale nilimwachia mzee Bahati ambaye alikuwa rafiki yake ambaye alimweka pale akiwa na ng'ombe. Baada ya mzee Bahati kufariki, yeye akarudi akaendelea na eneo lake na shughuli zake. Mwisho wa siku akampata Bwana Isa kumuuzia huyo Njaruka.
huyo Njaruka,
Baada ya kumpatia Bwana Isa kumuuzia, mimi nikiwa kama shahidi, jirani, nikiwa kama jirani.
wewe ukiwa dalali ambaye hapo umeandikwa, ambaye unaitwa nani wewe?
Francis Magesa.
Na wewe umeforge jina.
Hapana, mimi ndio jina langu hilo.
Ndio.
Ndio jina langu kama na nimesaini kabisa.
Na umesaini hapo kama shahidi.
Kwa sababu mimi niko opposite, nilikuwa hapo, ile eneo hilo nimeshaliuza.
Na hii ni picha yako hii.
Na hiyo ni picha, na hiyo ni picha yangu. Umeona? Basi imeenda 2012 baada ya kwamba Bwana Isa kanunua, katokea mgogoro. Baada ya mgogoro Bwana Isa akaita viongozi wa zamani ambao nyaraka zimo, wote wamesaini kwamba pale ni kwa nani, wakathibitisha bana ni kwa Bwana Yusufu Njaruka akiwa kama mkataji wa mkaa kwenye lile eneo. Lile eneo ni la kwake. Na maandishi hapo sio kwamba ni maneno tu ya kusingiziwa. Basi mgogoro ulivyoanza sasa watu wakaanza kusuguana. Mwisho wa siku ukaenda kwenye ofisi ya serikali ya mtaa 2015 hiyo. Baadaye mwenyekiti huyo akasema waende kata. Wakaenda kata.
Mwenyekiti huyu.
Wakaenda kata Bwana Isa wake.
Sababu lilikuwa nje na uwezo wake.
Baada ya kwenda kata, Bwana Isa akashtakiana na Bwana Maria pamoja na dada anaitwa nani? Yule Mchaga yule.
Honorata. Alafu then
Kwa huyo Honorata sasa hapa alikuwa wapi?
linaendelea mpaka ile eneo linaendelea hapo hapo tena kuna kimto linaendelea hivi. Basi baadaye maamuzi akatoka. Isa akasema kashinda. Isa akaendelea na shughuli zake, kila mmoja akaendelea na maisha yake. Baadaye mimi nikampa Isa, huku kule nyumba imejengwa. Nikampa taarifa nyumba hii na nyumba ile pale. Isa kweli siku moja akaja hapa, tukazunguka ile eneo, tukaenda ile bwana kweli tukakuta nyumba hizo zimejengwa. Baada ya kujengwa hizo nyumba, Isa ndio sasa akaanza tena kufuatilia, akaandikia manispaa barua kwamba kuna eneo langu limejengwa na pia upimaji unaendelea. Ndio akaandika mpaka akafa, ndio baadaye mkuu wa mkoa akaandaa hiyo tume tukaitwa, kila mmoja akaja akatoa maelezo kama jinsi tume hapo inavyoainisha basi. Lakini leo hii hapa kila mmoja anavutia kwake.
Hii ya kusema majina amefojiwa.
Mimi sijafoji jina langu. Kama kuna mtu amefoji jina langu mimi naweza kuonyesha kitambo changu. Ndio hilo Francis Magesa. Mimi sijafoji jina.
Na huyu Njaruka sijui.
Ila Njaruka ndio jina lake, labda ile Ismaili maarufu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.